Usiringe, tumikia nafasi yako, maana ndio ina ulinzi wako, ndio ina baraka zako.
Amen.
Inawezekana nyumba yako ina amani kwa sababu ya nafasi ya uombaji ulio nayo kanisani. Inawezekana maisha yako yana furaha kwa sababu ya nafasi ulio nayo kanisani.
Amen.
Linda sana nafasi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Linda sana, linda Uko kwenye nafasi yako?
Nafasi yako iko wapi? Uko kwenye nafasi yako?
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unatumikia nafasi ambayo sio ya kwako. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo yako maisha ya kuketishwa kwenye nafasi. Linda nafasi yako, maana shetani anaitafuta. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita. Vita vya kwanza ni kumtoa mwanadamu kwenye nafasi yake. Shetani hataki pesa yako. Sasa pesa anataka ya kazi gani? Hakuna, hataki. Yeye anachowaza usiku na mchana, nitamtoaje kwenye nafasi? Basi hawasi kingine. Usiseme anatafuta mtoto wangu. Nafasi yako kama mama ndio inatafutwa, nafasi yako kama mchungaji, nafasi yako kama kiongozi wa sifa, nafasi yako kama mtu fulani kiongozi, hiyo inatafutwa. Ndio maana hakuna vita vinavyochosha kama vita vya nafasi. Kuna mtu mwingine akitikiswa kidogo anasema basi ni bora tu mimi nikae tu kwenye viti. Nafasi yako wewe inatafutwa usiku na mchana. Kisikiliza, kilichomleta shetani duniani ni kitu kimoja tu. Anajua uzuri wa mbinguni, anataka wote wanaomwamini Mungu wasiingie. Ile nafasi ni mimi nimeikosa, alafu waende. Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mshtaki wenu ameshuka chini, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba na wakati mchache tu. Kwa hiyo the problem is only one position. Wasema wananionea wivu. Sio, hakuna mtu anakuonea wivu. Shetani anaitafuta nafasi yako, ndio maana umekuwa mzembe, ndio maana unazira nafasi, ndio maana kitu kidogo unakwiti nafasi, ndio maana umeacha nafasi yako. Kwa hiyo vita vinaanziaga kwenye ulimwengu wa roho. Shetani anakupandikizia haupendwi eti wewe unasemwa vibaya eti wewe sio mtu wa kwenda kunyenyekea pale eti. Anaanza kukupampu kwenye ulimwengu wa roho. Ukishajazwa karoti kichwani, unaamua chochote ulichoamua bila kulinda na kutetea nini?
Nafasi.
Hey, unafikiri nafasi ya unabii imenishinda? Hata kidogo. Tapambana nao mpaka mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala sioni dalili ya kushindwa.
Oh, yes.
Nilisema hivi, kwenye gari letu la Nuru ya Ukombozi kuna gia moja haipo, inaitwa gia ya reverse.
Yes. Yeah. Yeah.
Ile gia ya kurudi nyuma haipo, ni mbele tu.
Yeah.
Ra, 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 ra.
Amen. Woo.
Haleluya.
Amen.
Kama unatafuta gari la kurudi nyuma, katafute basi lenye reverse. Hili halina reverse.
Yes.
Ni mbele kwa mbele, mbele.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasikia Roho Mtakatifu akiniambia hivi.
Oh, yes, Baba.
Ninalirejesha kanisa kwenye nafasi yake.
Amen.
Nawarejesha watoto wangu kwenye nafasi yake.
Amen.
Nawarejesha wanangu kwenye nafasi yao.
Amen.
Leo pokea nafasi yako. Pokea nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwenye familia kuna watu mmenyang'anywa nafasi ya uzaliwa wenu wa kwanza. Hauna tena, imeshachukuliwa. Kuna kakijana kadogo hivi kapili kutoka mwisho, wewe ni wa kwanza huko, wako karibia 7, lakini hawakutambui kama kaka, kama dada. Kuna kamtu kamoja hata ukisimama, kuna watu hata akisimama kwenye vikao anasema ni kaka, ni dada, lakini hawezi kushauri, hawezi kukemea, hawezi kukosoa. Kuna mwanaume hata nyumbani hawezi kushauri, hawezi kukosoa. Kwa nini? Ameshavuliwa nafasi. Sio wakati mwingine usilaumu watu, laumu ujinga wako kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Usilaumu watu kwamba kwa nini wanibia nafasi. Nafasi inalindwa. Wewe unalindaga, unaiombeaga nafasi yako wewe. Wewe unafikiri, sikiliza, ukipewa nafasi yoyote kanisani usipoiombea utaiacha tu, na utaiacha vibaya, utaiacha ukiwa na deni. Kwa sababu Mungu anakuja anakuita fulani fulani, present sir. Akwambia present, mbona sikuoni? Unasema niko hapa sasa. Unaambiwa mimi sikujui, toka. Kwa sababu hauko kwenye nini?
Kwenye nafasi. Anakuangalia anasema we ni wa wapi? Shombe shombe, wa Italia, wa Romania, wapi? Hatukuelewi kwa sababu hauko kwenye nafasi. Lakini mtu ambaye yuko kwenye nafasi akiitwa tu fulani fulani, anawekewa tiki, anawekewa tiki kwa sababu anafanania na nafasi yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu wanarejeshiwa nafasi zao.
Amen.
Kuna watu wanawekwa kwenye nafasi zao.
Napokea.
Kuna watu leo wanapelekwa kwenye nafasi.
Napokea.
Kuna watu leo wanapelekwa kwenye nafasi.
Amen.
Sema naidai nafasi yangu, haitachukuliwa leo, haitaibiwa leo.
Naidai Haitachukuliwa Haitaibiwa leo.
Simama kwa miguu yako.